Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana asifiwe. Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Tunashukuru kwanza kwa mapokezi yenu ambayo tumeweza kufika kwenye kituo chenu hichi cha Tuyate Tuwalee Yatima Tanzania hapa Magomeni. Kama ilivyo kawaida kwa upande wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundations, tumekuwa na utaratibu wa kutembelea vituo mbalimbali au kwenda kwenye hospitali au maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma au kuwatembelea na kuwasabahi. Leo neema hii imeangukia hapa, nasi tunaamini ya kwamba kuelekea mchezo wetu wa hapo baadaye saa 11, kwa dua zenu ambazo mtakazotupatia siku ya leo, basi tutakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa majina naitwa Priva, natoka kitengo cha habari. Tumeongozana na mjumbe wa kamati tendaji Alex Ngai pamoja na watendaji wengine wa klabu ya Yanga. Sasa mwenyeji wa hapa mama alitupokea, karibu ili uweze kutupa historia fupi. Sasa naomba simu mpishe kidogo ake katikati, uweze kutupa historia fupi ya kituo hiki, alafu pia tutamkaribisha mjumbe kwa ajili ya kutuma salamu zake kutoka klabu ya Yanga. Sasa mimi samahani kidogo. Karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Fauzia Jabir Muhammad Katundu. Ni muasisi wa Tulee Yatima Tanzania, na toka kimeanzishwa hii taasisi ina miaka 19. Inalea watoto wa aina tofauti. Lakini kwa sasa hivi tumeongeza pamoja na watoto ambao walemavu, ambao wasiojiweza kabisa. Kwa hiyo huduma tunazozitoa hapa ni chakula, yani vitu hivi ambavyo mmevyovileta ndivyo ambavyo vinavyotakiwa pamoja na Pampers. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Yanga, mnanikumbuka mara kwa mara, na mimi nasema kuwa asanteni sana, na wakaribisha tena na tena, na Mwenyezi Mungu atawasaidia katika hii mechi. Nishaanza kutaniana na watani wangu, wamesema usiombe madua makubwa makubwa bwana tukafungwa. Kwa hiyo washaanza kuhofu, lakini naamini mtashinda. Karibuni sana.
Natamani kujua kama hili jina lako si geni kwetu, kuna pengine watu hawajafahamu. Hii Katundu hii.
Katika waanzilishi na wao wa Yanga pia mmoja wapo alikuwa ni babangu. Kwa hiyo sisi tuna sifa ya uanzilishi wa kitu na kinakuwa sawa.
Kwa hapa kumbe ni Yanga kabisa.
Yani hapa ni Yanga kabisa.
Ni nyumbani.
Nyumbani kabisa hapa.
Tupe salamu za mzee Jabir Katundu.
Na kwa matatizo yake aliyokuwa nao ya moyo, jamani jitahidini tu mshinde, maana yake tusije tukamkosa. Maana naipenda Yanga kupita kiasi. Usisikilize basi, akiwa anasikiliza. Kwa hiyo nahisi mambo yakiwa mazuri atafurahi zaidi, ataongeza siku.
Asante sana. Kituo chako kina watoto wangapi kwa mfano kwa haraka?
Haya sana. Watoto wangu wako 200.
200. Na umri ni?
Na kama nilivyokuambia wa aina zote, yani pamoja na walemavu. Na mpaka dakika hii naweza nikasema salamu kwa watu wote wanaoisapoti Yanga, matajiri wote, GSM na kila kitu. Kuna mpango wa kujengewa eneo ninalo na waomba wanijengee. Kwa hiyo watoto ni wengi sana. Yani watoto wote wanakimbilia hapa. Na kuna aina tatu ya watoto. Kuna mayatima ambao walikosa wazazi wote wawili, kuna mayatima ambao walikosa mzazi mmoja, kuna watoto ambao wachache waliotelekezwa, lakini ili liloliongeza janga hili la watoto ambayo mayatima ambao walemavu ndio janga kubwa sana linaumiza, kwa sababu wanatakiwa hasa wapate msaada.
Asante sana. Mjumbe, karibu nyumbani.
Naam.
Tumeambiwa hapa ni nyumbani kwa mzee Katundu. Una lipi la kuambia watoto wa hapa, waanzilishi wa hapa na wanayanga kiujumla?
Cha kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kutupokea hapa Tuyata. Pili, nikupongeze dada kwa moyo wako wa kujitolea, kwa sababu ni binadamu wachache sana ambao wana moyo kama wa kwako kwa kuweza kuwahudumia watoto ambao sio wa kwako, lakini kwa sababu ya kujitolea, naamini kuna kipande chako utakikuta kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Kingine kama ilivyo kawaida, sisi Young African kwa kushirikiana na GSM Foundation Huu umekuwa ni utaratibu wetu kwa sababu hii ni klabu ya wananchi. Kile kidogo inachokipata kutoka kwa wananchi na yenyewe inakuwa inarejesha kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba mpokee hii misaada michache ambayo tumeileta. Nadhani itasogeza kidogo pale palipopungua kwenye hii familia. Yote kwa yote, wakati huu tukiwa tunajiandaa na mechi ya leo dhidi ya jamaa zetu wa Simba, basi tunaomba mtuombe heri ili tuweze kupata matokeo mazuri. Naamini uwezo wa kushinda tunao na timu nzuri tunayo. Basi inshallah tufikishie salamu kwa mzee Katundu kwamba na uhakika mpaka mida saa moja moja hivi atapata tabasamu la kutosha.
Itakupa jitu.
Asanteni sana.
Sasa mimi pia nimefurahi, naomba ninunue umeme wa mwezi. Ni shilingi ngapi hapo umeme wa mwezi? Si kwa hela nyingi sasa. Bila shaka utakuwa na kawaida.
100,000.
100,000. Nitanunua hapa, mtanipa mita namba na mimi nitaweza kuwachangia. Sasa hii naomba pia ambatane kidogo na unajua nimewaza umeme nikiamini dua yenu ni nuru, ni mwanga. Natamani mtuombee dua kidogo hapa kuelekea kwenye mchezo unaokuja, muombee wachezaji wetu afya njema, mechi iishi salama, kusiwe na majanga, tupate na makombe. Haya, sasa sijui utatusaidia nani atuongoze dua, ni watoto, ni wewe?
Tuna shekhe,
Kuna ustazi.
Mali.
Alafu kuna ustadhati au nani?
Kuna kakaangu kaja kwa aliposikia tu.
Okay.
Yanga damu.
Naye atatuombea. Kwa maana yake dua ya kwanza goli la kwanza, dua ya pili goli la pili. Yafike mangapi sasa leo?
5. Kuna mengi.
Kama mama mitano.
Ila hadharat habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Tusome Ikhlas tatu na sala za Mtume tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر. اللهم اهدنا صراطا مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Umesema kuna nyingine? Eh? Inatosha.
Elimu bora, malezi stahiki, afya njema.
Fauzia.
Tupate picha ya wote.
Ah, dua ya watoto hiyo naitaka hiyo dua ya watoto. Yuko wapi Fauzia? Au ni kijana huyo?
Huyo hapo anapenda sana Yanga huyo.
Njoo tajiri yako.
Mpaka analia akifungwa.
Nasikia shekhe wewe tukifungwa wewe unaliaga shekhe. Leo umetuandalia nini ndugu yangu?
Kusomea dua.
Amina. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakina faki ahlana. Wa qarabati lana fi dina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban din. Wa qina adhabal qabr. Wa qina adhabal masih dajjal. Allahumma lakal haqa warzuqna ittiba Wana albati albatila wasikuna atinaba. Wajalie timu yetu ya Yanga, wajalie waweze kupata ushindi, wajalie ujenzi wao uwanja uweze kukamilika kwa haraka, wajalie lilokuwa la kheri, siku lilokuwa la shari, wajalie viongozi wa Yanga waweze kusajili wachezaji waliokuwa wazuri, wala ali wasabi wasallam.
Amin. Amina. Jamaa mjanja kuombea uwanja kabisa. Haya, tupate picha sasa. Ana nishikie, mshike tena kijana.